Wakazi wa kata ya Chikoropola wilayani Masasi mkoani Mtwara wameishukuru serikali kwa kuwajengea barabara yenye urefu wa mita 700 kwa kiwango cha zege inayotoka kwenye kata hiyo kuelekea kata ya Nanguruwe wilayani Newala. Barabara hiyo yenye mlima mkali ambayo inaunganisha wilaya ya Masasi na Newala ilikuwa kilio kikubwa na cha muda mrefu kwa wakazi wa maeneo hayo kutokana na kuwa chafu, kushindwa kupitika kwa vyombo vya moto, jambo ambalo limewarudisha nyuma kimaendeleo. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa hapo awali walishindwa kupata masoko ya uhakika katika mazao yao kutokana na barabara hiyo muhimu kushindwa kupitika.
Naitwa Zuhura Ali, natoka kijiji cha Namiomyo, naelekea Nanguruwe. Mlima kwa kweli sasa hivi ni mzuri sana. Mwanzo ulikuwa mbaya. Yaani ilikuwa hata mtu ukipita kwa pikipiki, mateso yanapita sana, unadondoka. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu. Anatusaidia, ni mzuri sana.
Tulikuwa tunapata shida sana mwanzo, changamoto ya mazao, jinsi mauzaji wa barabara hii ilikuwa mazao yetu yanashindwa kuuzika kwa sababu ya hii barabara ya mkato. Unaona, ilikuwa tunapata shida, mara tunazunguka Newala tunakuta iko mbovu, tunaenda hii ya Chianga ya Mkunya tunakuta barabara iko mbovu. Kwa hivyo ikawa tunajisikitikia sana wananchi wa wilaya Masasi, shida hii itatuishia lini? Leo hivi nashukuru Mheshimiwa Rais, wabunge, mawaziri, madiwani wamekuja kututengenezea hivi vitu. Nashukuru sana tena, nawapa sapoti kubwa sana.
Si cha mazao kusafirisha mpaka kuuza, yani ilikuwa iko vigumu sana hapo nyuma. Unaona, kutokana utakuta hii barabara mwingine anakuambia hatuwezi kununua kule, biashara bei ngumu sana, bei kali, kwa sababu barabara yenyewe mpaka kutoka kule kuleta huku ni changamoto. Unaona, barabara ilikuwa inatumika moja tu kutoka Newala mpaka Mpapani safari. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru, hatuwezi kuzunguka kule tena, tunazunguka huku. Tunapita huku kwetu Newala mara moja tunarudi kijijini, Newala tunarudi kijijini. Bidhaa tunachukulia Newala kwa kipande hiki, hata kama ndio tuko wilaya ya Masasi, lakini tumekaribia sana Newala. Kwa hiyo bidhaa tofauti tofauti zingine nyingi tunachukua Newala.
Yaani changamoto kama mama anahitaji kujifungua labda kwa wakati, kwa sababu unatia mafuta pale pikipiki unapandisha Newala wilayani. Kwa sababu kama ukienda kule ndo barabara mwisho wa siku inakuwa kama hivi, inakuwa mbovu. Sasa inavyokuwa mbovu hapa mwisho wa siku mtu unakosa kabisa kujifungua, unabidi tu yani kama sijui unajifungulia njiani au unarudi tu kabisa nyumbani kwa sababu barabara mbovu.
Wameongeza kuwa barabara hiyo imechukua maisha ya watu huku wengine wakipata ulemavu wa viungo vyao kutokana na ajali nyingi kutokea kwenye barabara hiyo, huku wakiongeza kwa kuiomba serikali kumalizia kutengeneza sehemu iliyobakia.
Kuna jamaa zetu wamekosa uhai, wamefariki, wameenda mbele ya haki. Kuna wengine ambaye mpaka saa hizi ni vilema, wamekatwa miguu, mikono, kuhusu barabara mwanzo tulivyokawa. Kwa hivyo nashukuru watuongezee tena hii barabara ili izidi kupanuka na izidi kuboreshwa. Na kingine zidi ya hapo ninachoongeza, serikali isituchoke sisi wananchi, kwa sababu sisi ndo ambaye tunalima, tunapata mazao, tunataka tukauze mjini.
Na mzidi jamani kutuboresha, tumepata tabu hapa, tumepata maajali chungu mzima. Mti ule pale alikaa mtu juu hapa ambaye ameruka kwenye trekta akafia hapo hapo juu, wamepanda watu kwenda kumtoa pale. Kwa hiyo mzidi kutuboreshea, kuna kipande kimebaki huku na huku kuna kipande kimebaki, mzidi kutuboreshea na sisi kidogo angalau, sababu hatuna barabara zingine, tunapata shida kuhusiana na barabara.
Mshikaji wangu mmoja hapo, rafiki yangu, mpaka alipata ajali akavunja mkono, mguu, mpaka akafariki hapa hapa.
Kweli serikali imetufanyia uzuri sana kuhusu hii barabara ambayo tunapanda panda shuka panda shuka, kwa sasa hivi iko vizuri. Isipokuwa nilichokuwa nahitaji kuongezea ni kwamba kuwe na uangalizi wa mara kwa mara, hasa mifereji inaweza ikajiziba alafu ikawa ndio chanzo cha kubomoka baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nafikiri ilitakiwa baadhi ya vibarua kabla baada ya miezi mitatu wanakuja wanafanya wanaangalia survey kidogo.
Mhandisi Patrick Kanyaga ni meneja wa TARURA wilaya ya Masasi amekiri kuwepo kwa changamoto katika barabara hiyo hapo awali, ambapo amesema ujenzi wake umetumia shilingi milioni 447.45, huku chanzo cha fedha hizo ni tozo ya serikali inayotokana na mafuta.
Changamoto ilikuwa ni kubwa kama mnavyoona, na changamoto kubwa ilikuwa ni kipande hiki cha mlima ambacho kina urefu karibu kilomita 1.
Lakini katika mwaka huu wa fedha ambao unaisha mwezi wa 6 mwaka huu, bajeti ilituruhusu kwenda umbali wa 0.7 kilomita, na matarajio yetu ni katika mwaka ujao wa fedha tutamalizia hizi mita 300 zilizobakia. Kwa hiyo kwa ufupi, changamoto ilikuwa kubwa, na hizo kiasi iko kidogo cha pesa kilichopatikana tuliamua tuanze kudili na eneo ambalo lenye tatizo kubwa kama ilivyoelezwa na watu mbalimbali. Ilikuwa ni eneo lenye tatizo, yani huwezi ukapanda kwa pikipiki, huwezi ukapanda kwa chombo chochote cha usafiri. Gharama za mradi ni milioni 447.45 na chanzo cha fedha ni fedha kutoka tozo ya serikali ambayo inatokana na mafuta.
Sambamba na hayo, Mhandisi Kanyaga amewataka wakazi wa maeneo hayo kutunza na kulinda miundombinu ya barabara hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Ushauri kwa wananchi, hii miundombinu ni ya kwetu sote. Manake serikali sio mtu fulani, serikali maana yake ni sisi sote. Kwa hiyo ni jukumu letu sote sisi, kwa maana tunaosimamia barabara hii kwa maana ya TARURA, lakini kwa upande wa pili wa wananchi kutunza kile ambacho kimetengenezwa na serikali, kwa sababu imewekwa pesa nyingi na kutosha, na yako maeneo mengine yenye changamoto, lakini kipaumbele kilikuja kikaletwa hapa. Kwa hiyo rai yangu basi wananchi walinde hiki kilichokuwa kimetengenezwa ili iweze kuishi kwa muda mrefu.